Kuna jambo kubwa sana zuri ambalo tarehe 25, leo tarehe 21, tuna siku chache sana hapa tuweze kupata ule muziki, unajua Lady Jaydee, binti Komando, au sio?
Mm. Ndio. Mm.
Ana nyimbo nyingi sana ambazo zina vizuri.
Yeah. Sana. Ndio.
Mimi nikianza, kwa nini Lady Jaydee kwa safari hii?
Kwa sababu wakati wake umefika.
Mm.
Unajua tunao utaratibu wa kuchagua nani anafuata.
Mm.
Ndio.
Okay.
Tuna procedure, yani hatuamui tu. Kuna vigezo tunaangalia, kuna vigezo vya wazi, lakini vigezo vingine hatuvisemi kutokana na kwamba utaondoa excitement sasa ile ya team katika, yeah, tunakaa na tunabishana.
Okay. Okay. Mm. Kwa hiyo kuna komiti mmekaa mnapanga bana.
Kuna wakati huwa tunabishana kabisa, tunasema bana, hebu tuacheni hii, tutaendelea kesho kikao.
Ah, okay. Eh. We.
Yeah, sio hizo. Kwa hiyo this time kwanza ilikuwa imefika wakati kwamba tuwe na female artist aheshimishwe, kwa sababu Lady Jaydee ndio artist wa kwanza wa kike kuheshimishwa katika show hii toka tumeanza, na hii ni show ya 14.
Okay. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa
Okay.
Okay.
hiyo unaposema kwamba okay, now tunahitaji imetosha sasa tunahitaji mkongwe wa kike, ina maana hiyo by default automatically Jaydee anakuwa ana fall pale.
Mm. Kabisa. Sana. Aya, ana deserve kabisa.
Lakini pia ana vigezo vingine vinavyohitajika kwamba anaweza ana katalogi ya kutosha, masaa 2, standard show dakika 120 international, uwe na hiyo katalogi, kwa sababu unaweza ukawa mkongwe na una input lakini kumbe ulitoa single moja au mbili, tukikupa jukwaa pale u display masaa 2 hauna hiyo katalogi.
Mm. Ndio. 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 Hatari kabisa. Hiyo huna. Yes. Na hiyo Jide amekuwa akiipiga sana hiyo.
Hiyo yani hiyo ni nyumbani kwa Jide, masuala ya live band hiyo ni nyumbani na kila mtu analijua hiyo.
Nyumbani. Yes.
Kwa hiyo tunatarajia kuwa na usiku wa tofauti
Ndio.
Ndio.
toka hizi event zimeanza.
Ndio.
Zimeanza.
It's gonna be glamorous night.
Okay.
Tunatarajia international community zitakuwepo pale kwa sababu Jide ni mkubwa, kwa hiyo tunatarajia watu wazito watakuwepo pale katika ile show kesho kutwa.
Ndio. Wazito. Katika
Lakini tunatarajia pia performance ya hali ya juu ya kimataifa, na Jide amesema kabisa kwamba anataka hii iwe ni kati ya best show ambazo amewahi kufanya katika career yake, na kuna vitu ana demand tumtayarishie, na sisi tunamtayarishia
Okay. Ah, okay. Na mnamtayarishia
Okay.
ili kufikia hilo lengo lake.
malengo. Na jinsi ambavyo nimekuwa nikiona tangu Bongo Flava Hana imeanza, ni kama kila siku inakuwa, yani kuna ngazi nyingine na ngazi nyingine, show inazidi kukua juu zaidi.
Yep.
Na ndio maana umesema sasa hivi kwamba hii itakuwa it's more big tofauti na jinsi ambavyo maybe.
Yeah.
Siri ni nini hapa?
Siri ni kuongeza kuanzia pale tunapoishia na kuto kujilaumu kwa mapungufu tunayopitia, tunachukulia kama lesson
Mm.
Ndio.
Mm.
na kuboresha na kwenda mbele. Lakini pia huwezi kuacha kuwapa shukrani mashabiki.
Mm.
Kadri tunavyokwenda mbele, mashabiki wanazidi kuelewa concept, wanazidi kuelewa umuhimu na wanazidi kujua utamu na vibe la pale.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kadri tunavyokwenda mashabiki nao wanaongezeka, show inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kadri wao wanavyoongezeka, mashabiki wanavyoongezeka, ndivyo wanatupa sisi hamasa ya kuongeza nguvu, lakini pia wanahamasisha hata sponsor wetu kuwa makini zaidi katika kuhakikisha kwamba angalau kile tulichokubaliana kinakaa sawa sawa, na hii tunaitumia pia ili kuhitimisha hiyo unaosema kwamba kila tunapokwenda tunakuwa vizuri zaidi.
Ya kuendeleza nguvu. Ndio.
Bado tunatoa wito kwa sponsor zaidi wajitokeze.
Ndio.
Ndio maana tuko East Africa, tuko wapi?
Waje. Ndio.
Tunataka sponsor zaidi wajitokeze ili jambo liwe kubwa zaidi, kwa sababu lengo letu
Ndio.
Ndio.
tunataka hii event iwe katika event kubwa za muziki Afrika kama sio duniani.
Mm.
Ndio.
Yani kwenye rekodi za music za dunia huko wawe wanajua kwamba kila baada ya miezi mitatu East Africa, Tanzania kunakuwa na kitu fulani,
Ndio.
Kunaamka.
na tunayo hizo plani za kutufikisha huko.
Okay. Unajua Njenga, tangu ili wazo limeanza, kama unaona sasa hivi Wakongwe wanakuwa kama vile wameamka.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri ni kitu ambacho kama kimewapa nguvu fulani
Kuna activities nyingi sana za Wakongo zinaendelea sasa hivi.
kabisa, naziona nyingi sana, lakini kama vile wameamka hivi, wamepata nguvu baada ya hii idea kuja.
Na yeah, na
Sugu, ulifikiria nini kuja na mpango huu?
I'm glad for that kwa sababu ndio maana ya ku-influence.
Big up sana, maua yako, tunakupa maua yako. Yes.
Ndio Hiyo ndo maana halisi ya ku-influence, kuwa role model.
Sawa sawa.
Kwa hiyo I'm glad for that, kwamba kwa sababu hatuwezi kukidhi industry yote kila kitu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama sisi tunafanya kitu kama hiki, alafu wengine wananyanyuka wanafanya kitu similar,
Mm.
Ndio.
Mm.
kwa sisi tunafanya kitu kama hiki, alafu wengine wananyanyuka wanafanya kitu similar kwa kufuata mfano huu, lakini kinaenda kukidhi eneo lingine la industry,
Ndio.
Mm.
ina maana pamoja tunaenda kinaenda kukidhi eneo lingine la industry, ina maana pamoja tunaenda kutanuka zaidi.
Mm.
Kwa hiyo it's all good.
Okay.
Wazo lilitokaje? Wazo lilitoka kusema ukweli baada ya mimi kufanya ile concert ya Serena pale ambayo tulimwalika Mheshimiwa Rais.
Yeah, ambayo kwa Mheshimiwa Rais, yes.
Yeah.
Ile concert ilivunja rekodi, ikavunja boundaries nyingi duniani, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea, kumtoa president usiku.
Rekodi kabisa kabisa. Sana sana. Hakijawahi kutokea.
Ma president huwa anawaita kina Jay-Z, Obama
Eh. Eh.
Ndio.
anamuita Jay-Z Ikulu,
Ndio.
Eh.
anamuita Kendrick Lamar Ikulu,
Ndio.
Eh.
lakini yeye aendi ana aim kwenye show ya nani ya Jay-Z au show ya The Game, lakini haijawahi kutokea.
Sugu eh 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 haijawahi kutokea mzee.
Lakini sisi tulimtoa with all respect, Mheshimiwa Rais katoka Ikulu, kaenda kwenye show, ilisaidia kupeleka ujumbe fulani wa muziki wetu duniani.
Eh, Mheshimiwa Ikulu ya Sugu ndio sana sana sana
Mabalozi pia walikuwepo pale wa kutosha,
Ndio.
sana sana.
wa nchi zote karibu walikuwepo pale mabalozi.
Yes, yes.
Kwa hiyo ile ilipeleka ujumbe ya nguvu ya muziki wetu.
Ndio.
Sasa baada ya pale ikawa kama washikaji sasa wa Kongo wengine walikuwa wananiangalia, wananipigia, tunafanyaje, kama vile wana expect sasa, hey big man, umeanzisha mtiti, tunakujuaga kwa haya mambo, sasa tunaendaje mbele?
Eh, tunafanyaje? Ndio. Yeah. Ndio.
Wengine wakawa na idea kama vile twende tour mikoani, lakini sasa mimi sina huo muda wa kuanza kwenda tour
Ndio.
Mikoani.
labda national tour country wide na wasanii, ilitakiwa nguvu kubwa zaidi.
Mm.
Lakini nilivyokaa nikapata wazo kwamba kama ile issue ya Serena iliniheshimisha mimi, kwa nini nisitengeneze platform ambalo litawaheshimisha wengine mmoja baada ya mwingine?
Ni kweli. Mm. Ndio. Sawa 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 sawa.
Nikashare na my team. I have a proper team, yani timu yangu mimi iko makini sana.
Ndio. Okay. Ndio.
Alafu timu ambao watu yani sio machawa, yani watu kama kukwambia bana hii sio, wanakwambia kama hii ndio, wanakwambia.
Eh. Ni watu wazito kabisa.
Watu wazito kabisa, watu wa maana kabisa, watu nimezunguka na watu ambao wako straight.
Mm. Yeah. Yeah.
Mimi watu walionizunguka ni 15 years, 20 years, ni watu ambao sio hao wanaona mheshimiwa, wale wanajua kabisa.
I know. Na wengine umekuwa nao kwenye game yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni timu yangu, ni watu ambao wananijua.
Wana exposure nini?
Kwa hiyo tukaipeleka, tukaichakata, wakasema hii doable, tunyanyuke nayo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukanyanyuka nayo kwa kwanza kwa kila mwezi
Sawa.
Ndio.
pale Alliance Francaise.
Ndio.
Yes.
Big up kwa Alliance Francaise, tulifanya kazi nzuri sana, jambo likakua.
Ndio.
Kwa hiyo automatically kabisa sasa likishakuwa, unajua mtoto ameshakuwa, huwezi kumwacha primary, inabidi aende sekondari.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo ikabidi tutafute sasa sekondari ya kumpeleka.
Ndio.
Tukapata warehouse. Kwa hiyo sasa hivi tuko warehouse Masaki, tunaenda vizuri na yeah, tunatarajia pale kwa mujibu wa Solo tutakuwepo for some time kidogo.
Masaki.
Yeah.
Oh, that's very nice.
Okay. Bwana, usiondoke bado kuna mambo mazuri sana.
All right.
Ni Mary J.
Yeah.
Blige na Tina Turner when you put them together.
Ndio. All right. Hatari kabisa.
Bwana, namna hiyo menu imekamilika. Sasa Azam TV nasema karibu mezani. Hapo kuna mambo mazuri sana msikilizaji ambaye tuko pamoja muda na wakati kama huu. Sasa unatakiwa tuwe kulipia kifurushi chako cha 35,000, 28,000 au 19,000, 12,000. Lakini kubwa zaidi usijipunje tena, menu imekamilika. Hatuachi kitu. Furahia Azam 1, Azam 2, sinema zetu, habari UTV, ligi za ndani, NBC Premier League, ligi za nje, kuna Bundesliga, kuna La Liga, kuna Saudi Pro, kuna Serie A, tamthilia kali zote hizo ukiwa na Azam. Sasa Azam TV tunasema menu imekamilika, karibu mezani, au sio?
Mezani. Yeah.
Sasa bwana Robert na wasikilizaji, hapa kuna jambo zuri ambapo tunaye Sugu na tunazungumza kuhusiana na siku ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2024 pale Warehouse Arena Oyster Bay.
Ndio. Okay.
Ni kwamba tunasema tunaiheshimisha Bongo Flava.
Okay.
Upo? Sasa tukisema hivyo Daywaka Entertainment, okay, chini ya Joseph Mbilinyi Sugu ambaye tuko naye hapa kama kawaida ikishirikiana na EATV, okay, Limited na wadau wengine, basi tunakuletea Lady Jaydee na hii ni live band, au sio bwana?
Titan. Mm-hmm.
Jukwaa la Bongo Flava Hana zitakuwa imekaa njema sasa Ijumaa tu hapo kesho kutwa.
Yes. Yeah.
Sio, umenielewa bro?
Ndio.
Sasa hii ni pale Warehouse Arena Oyster Bay, Dar es Salaam, viingilio VVIP, meza ya watu 6 kwa shilingi milioni 2 tu, ambapo utapata chupa kubwa ya John Walker Gold Label, sawa, pamoja na vichanganyio.
Okay. Vichanganyio.
Tupo sawa? Wale wa VIP watapata kwa shilingi 50,000, okay, single, okay.
Sawa sawa.
Karibu pia Kuweza kuenjoy show itakuwa kubwa sana. Mimi naamini hivyo, au sio?
Ndio, ndio.
Kwa asilimia zote.
Ndio.
Lakini hata ukiwa na 20 mbili zile,
Ukumbi wawili. Una
Humo
unaweza kupata
enjoy.
ndani.
tiketi yako
Ya, vizuri kabisa.
Una enjoy.
ready, kama kawaida, unaojenge historia, si umeona bwana?
Okay.
Sasa kuna vituo ambavyo unaweza kununua hizi tiketi: Warehouse Arena pale Oyster Bay, lakini TPH pale Bookshop, Samora Avenue, posta hiyo, lakini pia Kokoriko Restaurant Mikocheni pale Nyumbani Lounge, hiyo na Manga, na sisi tunasema together tunawakilisha.
Okay. Ndio. Okay. Tunawakilisha.
Yeyo, kazi kwako hapo.
Ndio. Bwana Sugu, sasa tuambie siku hiyo tarehe 26 mambo yatakuwaje?
25.
25, sorry.
Yeah.
Ni tarehe 25 siku ya Ijumaa, yani Ijumaa hii leo Jumatatu,
Yes. Ndio.
Ndio.
kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa
Ndio.
ndio shughuli yenyewe.
Ndio shughuli yenyewe.
Yeah.